Ianze ina zaidi ya miaka 10 ikiwa tayari imeanza na ikatengenezwa kiasi nusu. Uhuru Muigai wa Kenyatta president akakuja akailaunch, akasema imemaliza kazi, na sisi hatukujua kwamba alikuwa anasema imemaliza kazi, na Aticon wakatoroka kwa barabara. Na tunauliza mbunge wetu ambaye ni John Paul Mwirigi afuatilie, ajue Aticon ilienda wapi, kwa nini wakatoroka barabara ikiwa hata hii haijafika nusu, imetengenezwa 20%. Alafu Gachagua akakuja Athiru, Mheshimiwa Gachagua alipokuja Athiru akasema hii barabara wakiingia tu within 100 days hiyo barabara itamaliza. Lakini ajabu ni kwamba hata alipoingia na serikali ya UDA vile tulikuwa tumeisupport, hakuna kitu ametengeneza, na tunataka kujua watuhakikishie Aticon walipoingia kwa barabara walienda wapi, na ajabu tunasikia wamelipwa pesa yote ya kumaliza barabara.
Haribika mpaka tukikata miraa hata haipandi maua sababu ya barabara kuharibika. Na tukiandamana ile maandamano mengine hawakuonyesha, mpaka bibi yangu alikuwa na mimba, barabara ikaharibika, akashindwa kupandishwa maua. Hiyo maneno gani? Na tuko na mheshimiwa. Tumekasirika.
Na tunasema hivi, tumwambie John Paul hatumuitishi barabara sisi, tunaisikiza serikali yetu na hatutaki atupinge kuitisha barabara yetu. Tuko na uhuru wa kuitisha barabara yetu mpaka tuone haki yetu. Tunakata size, tunaitisha koti na tukakata size yetu. Na sisi ni watu tuko na miraa mingi kwetu Athiru Gaiti, na barabara yetu haipitiki. Na ngari yetu sasa mpaka miraa yetu kwa mashambani, tunakosa mahali itapitia, magari yameshindwa kuenda na barabara juu ya barabara yetu. Sasa mpaka saa hizi tunaamua kuandamana, tunaamua kuwekwa ndani, tunaamua kuwekwa ndani, tuwekwe ndani, mpongezi hata koti nchi ingine watuweke ndani, tutaandamana mpaka tunaamua hata kukufa.
Tumeandamana siku nyingi, lakini imekuwa kama barabara ya kisiasa. Ha? Lakini hatutachoka kuandamana. Juu hata ile maandamano tuliandamana, ilipotelewa, haikuonekana kwa media. Ai, tutaendelea kuandamana mpaka tupate haki yetu.
Tumeingia hapa kwa ajili ya maandamano juu ya hii barabara yetu ya kutoka Maua hadi Athiru hadi National Park. Hii njia tumedanganywa kwa mara, mara kwa mara. Tulidanganywa hata wakati wa CS Linturi akiwa MP, akatoka, tukaacha na John Paul, tukaambiwa njia imetengenezwa, hadi sasa hawajatimizia ile ahadi walituambia, na ndio tumesema tutaandamana. Tulianza na maandamano ingine, na tumesema hata hii wakikataa kusikiza, tutaendelea na maandamano hadi tupate haki yetu.